Huenda saa hii unaisikia sauti hii, umechoka, uko hoi bintabani, unakata tamaa, una mawazo ya kujiuaua vile, lakini laiti ungejua kuna baraka iliyoko mbele yako ungevumilia. Laiti ungejua kuna baraka iko mbele yako usingewaza kujiua. Nami nakuombea leo Mungu akupe roho ya kuvumilia, kwa sababu yoyote aliyekanyaga kwenye mkesha huu kuna baraka kubwa iliyoko mbele. Ukisema amen, unaichochea hiyo baraka. Sema amen. Muulize Yusufu. Yusufu wakati yuko kwenye shimo alijua maisha yake yamekwisha isha. Yusufu alipokuwa kwenye nyumba ya Potifa akiwa houseboy, Yusufu hakutarajia kwamba angekuja kuwa waziri mkuu. Yusufu aliposingiziwa kesi ya ubakaji akahukumiwa miaka 30 gerezani, Yusufu hakutarajia kwamba iko siku angetoka gerezani na kuja kukalia kiti cha enzi. Yusufu ungemuuliza wakati ule alikuwa hana amani, lakini Yusufu alikuja kushangaa siku moja Mungu akafanya njia na Yusufu akaja kuwa waziri mkuu. Sema amina. Nataka nikwambie, haijalishi unapitia maisha gani, haijalishi unateswa kiasi gani, haijalishi leo ni maskini kiasi gani, endelea kumng'ang'ania Mungu, endelea kuomba. Sema amina. Ipo siku utakuja kutoa ushuhuda kwa jina la Yesu. Huenda haujawahi kuzaa, isikupe pressure. Hata Sara mama yetu, maandiko anasema alikuja kuzaa katika umri wa miaka 90. Lakini wakati Sara na miaka 40, miaka 50, miaka 60, miaka 70, alikata tamaa mpaka alipoambiwa mwakani majira kama haya utakuja kuzaa. Sara alicheka kwa sababu hakutarajia kwamba ingetokea. Lakini Mungu hana upendeleo. Petro anasema hakika nimetambua Mungu hana upendeleo. Paulo pia akakazia akasema hakika nimetambua Mungu hana upendeleo. Nataka nikwambie, wewe ni kujipa moyo, wewe ni kuendelea kuomba, wewe ni kuendelea kuvumilia, wewe ni kuendelea kuamini. Sema amina, kwa sababu makubwa mazuri yanakuja mbele yako kwa jina la Yesu Kristo. Luka juu, sema fire ya. Haha, unaamini ujumbe huu? Unaamini ujumbe huu?